MFALME Zumaridi.
Basi nami na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema na rehema zake, hata kuweza kunipeleka vitani salama tukiwa wote wana maombi na kuturudisha salama, ni kwa neema yake tu, sifa na utukufu ni kwake. Ni siku ya leo, siku ya Alhamisi, maombi ya awamu ya tatu kuanzia muda wa saa 6 mpaka saa 8 tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2019, maombi ya kutakasa dunia na kuvunja maagano yote yaliyoweza kufungwa juu ya wanadamu na shetani na kuweza kuwavunjia watumishi wa Mungu akina Stephen Charles Kanumba maagano yote walioweza kuyafunga. Basi kwanza kabisa tulianza kwa kuabudu. Tulipokuwa tukiabudu mahali hapa, mimi nilichoanza kukishuhudia kabisa katika ulimwengu wa roho, nilianza kuiona hii madhabahu ilikuwa kama vile inabinuka, yani kama vile sisi tulikuwa tunataka kudumkia ndani ya ile madhabahu, ndani ya hii madhabahu, jambo ambalo liliweza kunishangaza sana. Yani hiyo hali nilianza kuiangalia kuiona kwa muda mrefu. Baada ya hapo tuliinama tukaanza kujitakasa. Lakini tulipokuwa tukijitakasa, nikawa naona kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatoka angani katika ulimwengu wa roho vikawa vinatuangukia sisi, lakini vinapokuwa vinatuangukia sisi vikawa vinaishilizia ndani yetu, lakini vile vitu vilikuwa ni vya dhahabu. Basi baada ya hapo tulisimama tukaanza kufanya nini? Tukaanza kuvuta wachawi, wakuu wa anga pamoja na nguvu zote za waganga na wachungaji ambao wanatumia nguvu za giza. Lakini muda huo Mfalme Zumaridi alikuwa amekaa mahali pale. Lakini katika ulimwengu wa roho nikawa nimemwona Mfalme Zumaridi alivyokuwa amekaa mahali pale. Nilimuona alikuwa anaturushia mavazi. Lakini alipokuwa anaturushia yale mavazi tulikuwa hatuyavai, yalikuwepo tu mahali hapa. Basi baada ya hapo tulianza kuvunja. Lakini tulipoanza kuvunja, mimi ambacho nilianza kusogezewa mbele yangu, nilianza kusogezewa hivi vifaa ambavyo wanakuwa wanatumia wanafunzi mashuleni. Kwanza kabisa nilianza kuvutiwa vifaa vya hisabati vyote ambavyo wanafunzi wanakuwa wanavitumia mashuleni. Baada ya hapo tena kitu ambacho niliweza kuvutiwa tena, nilivutiwa vidonge vingi sana vya hospitalini. Nikawa tena Mfalme Zumaridi akawa amenivutia tena sindano zilikuwa nyingi sana ambazo watu wanakuwa wanachomewa wagonjwa. Baada ya hapo tena nilivutiwa hii microscope ambayo inatumika kupimia hospitalini. Baada ya hapo tena kitu kingine ambacho niliweza kuvutiwa na Mfalme Zumaridi, aliweza kunivutia vitabu vilikuwa ni vingi sana vya Kiswahili na vya Kiingereza, akawa amevuta mbele yangu. Baada ya hapo tena akawa amenivutia tena katika ulimwengu wa roho nguo zote ambazo wanakuwa wanazivaa wanafunzi mashuleni mpaka mavyuoni, pamoja na yale majoho mpaka na zile kofia zikawa zimesogea mbele yangu. Basi nikaendelea kuvunja. Baada ya muda nisikia Mfalme Zumaridi anasema kwamba vaeni silaha, vaeni silaha. Alipotamka tu vile moja kwa moja nilimwona Mfalme Zumaridi alikuja mbele yetu kwa wana maombi wote, alianza kutuvalisha ile mitambo. Lakini mitambo ya leo ambayo Mfalme Zumaridi ambayo alikuwa ametuvalisha, yani ilikuwa ni ajabu sana, kama jinsi yeye mwenyewe alivyotamka kwamba kwa wiki hii mtaenda kushuhudia mitambo ya ajabu. Hiyo mitambo ilikuwa ni mikubwa sana, alikuwa anatuingiza mle, lakini hiyo mitambo ilikuwa ina macho. Ile mitambo ilikuwa ina macho, ilikuwa ina sehemu ya kukatia, yani ile sehemu ilikuwa kama vile upanga, hiyo sehemu. Sehemu nyingine ilikuwa ina kama vile libomba la kumwagia moto. Sehemu nyingine ilikuwa ina sehemu kama vile ya kubebea vitu ipo. Kwa hiyo kulikuwa kuna sehemu ya macho, kulikuwa kuna sehemu kama vile ya kubebea, kulikuwa kuna sehemu ya kumwagia moto kama bomba, lakini vile vile kulikuwa kuna sehemu nyingine lilikuwa limesimama kama liupanga, kwa ametuingiza mle ndani. Hapo hapo sasa vita ndipo ilipoanza. Watu wengine wakawa wanavunja maagano ya kichawi, wengine wakatukawa sasa tumegawanyika makundi kwa makundi, wana maombi wote. Wengine tukawa tumeingia katika hivi vifaa ambavyo Mfalme Zumaridi akawa amenivutia, tukaanza kuvunja maagano yote, na tulikuwa tunaruka kwa kasi ya ajabu. Yaani kwa kasi ya ajabu, jinsi tulivyokuwa kwenye mtambo na jinsi tulivyokuwa tunaruka, yani ni vitu yani vya kushangaza, yani vya kushangaza sana. Tumeteketeza kwa muda mrefu hayo maagano, tumevunja kwa muda mrefu, tumekanyaga, tumebinua. Na sehemu nyingine ya mtambo kwa kuna sehemu la kubinulia maagano. Yaani ilikuwa kama vile kwenye haya manani haya magari haya ya nani haya ya kutengeneza nani mabarabara, lile kijiko, lakini ile kijiko ambalo lilikuwa katika mitambo ambayo tulikuwa lilikuwa ni kubwa zaidi tofauti na lile ambalo linakuwa kwenye yale makatapila. Basi ilikuwa ni kubwa sana. Basi sasa tulikuwa tukifika sehemu kama ni kwenye mjengo ambalo lilikuwa limebeba hayo mavifaa yote, kama ni mavifaa ya sayansi, tulikuwa tukifika mahali pale, yani lile mtambo sehemu ile ya kukata linakata lile jengo fya, likisha kata likimaliza lile sehemu la kubinua linabinua huku chini sha. Yaani kwa kweli namshukuru, yani ameturahisishia kazi katika hii vita mpaka namshangaa mfalme. Yaani tulikuwa hatuangalia yale mamitambo ndio yalikuwa yanahangaika. Mfalme Zumaridi akasema kwamba nilipowaambia kwamba ni mimi ndio ninayetenda, ni mimi ndio ninayetenda, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kazi kama hii inayoifanya. Yaani tukifika lile kijiko linabinua, lile upanga linakata, yaani jengo kama ni gorofa linakatwa kwa juu sha.
Unaona limebakia nusu, alafu huku chini ile kijiko linabinua, likishabinua hii sehemu ya kumwaga moto inamwaga moto katika lile eneo. Sehemu ya kubeba zile nafsi, ile sehemu ya kubebea linawekwa mahali pale, zinakuwepo pale mahali pale. Yaani tumetembea sehemu nyingi duniani kote, tumeteketeza kwa muda mrefu, tumeteketeza, tumebinua. Baada ya hapo sasa nikawa tena nimejiona nimerudi katika madhabahu, nikaendelea kuomba. Nilipoendelea kuomba, kitu ambacho Mfalme Zumaridi tena ambacho amenionyesha, akawa amenionyesha kwamba katika masomo tumevunja maagano mengi katika masomo, lakini bado kuna masomo mengine ambayo shetani ameweza kufunga maagano humo. Yaani tena nikamshangaa mfalme, yani ni kitu ambacho nilikuwa sikiwazi wala, yani mimi nilijua kwamba tumeishia kwenye yale masomo. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba uwezo wangu mimi ni wa ajabu, sio kama akili za mwanadamu. Basi akawa amenivutia masomo haya, masomo mawili. Akawa amenivutia somo la jiografia, akawa amenivutia na somo la historia. Akaniambia kwamba katika haya masomo tena kuna maagano makubwa sana ambayo shetani aliweza kufinyanga nguvu yake na kuweka elimu yake katikati ya haya masomo. Akaniambia kwamba ukitazama kama hili somo la historia limebeba historia ya maisha kuanzia mwanadamu, na hayo sio maisha ya mwanadamu kuanzia agano la kwanza, tena sio kuanzia agano la kwanza, unaambiwa yani maagano yote kabla ya mwanadamu. Akasema kwamba hayo ni maagano ya kishetani, na hiyo ni nguvu ya kishetani, na hiyo ni elimu ya kishetani. Akasema kwamba mwanadamu anakuwa anakalilishwa kabisa kwamba mwanadamu ametokana na sokwe. Hivi utakuja utambadilisha wapi mwanadamu umwambie kwamba mwanadamu ametokana na Mungu? Mtu atakuelewa? Akasema hawezi akakuelewa yani mtu kama mtu anakuwa anajua kabisa kwamba mwanadamu kwanza ametokana na sokwe na ni vitu viwili tofauti. Akasema kwamba kupitia hii elimu ambayo watu wamekalilishwa, akasema hii elimu ndio inayokuwa inatembea na inakula vizazi hadi vizazi. Akasema kwamba hata kupitia hili somo la historia nimeweza kubeba mambo ya Yesu yamo katika hili somo, na ndio maana hata huko mashuleni wanafunzi wanaamini kabisa Yesu ndio anayetawala mpaka katika kipindi hichi. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba hivi unategemea ni nani ambaye unaweza kumwambia habari yangu mimi Mungu akaniamini kutokana na hili somo? Tayari hii nguvu ya kishetani, elimu ya kishetani imeshakaa ndani humu, na wanafunzi wengi wameshasoma, wameshakalilishwa, kila kitu wanakijua. Yaani mtu kumtoka hichi kitu ni vigumu sana, mpaka mimi Mungu niweze kuvunja kabisa maagano ambayo yamefungwa katika hili somo, kwani hili somo linaendelea na maisha ya mwanadamu kizazi na kizazi, yamefungiwa maagano humu. Baada ya mfalme kuniambia hivyo, sasa tukaanza sasa kuteketeza, sasa kuvunja maagano yote yaliyofungwa katikati hilo somo la historia, kuangamiza kabisa, kufuta kabisa ile elimu ya kishetani ambayo ilikuwa imefinyangwa katika lile somo la historia kwa habari ya maisha ya mwanadamu. Tukaanza kuvuta kwa ajabu kupitia ile ule mtambo, tulianza kuvunja na kuteketeza kwa kasi ya ajabu. Baada ya hapo tena Mfalme Zumaridi akanisogezea somo la jiografia, akaniambia hivi kwamba ili somo la jiografia ukiangalia kuna ramani yote ya dunia imo humu katika hili somo la jiografia na watu wamesoma. Ukiangalia ramani za Tanzania zote zimo katika hili somo la jiografia. Kwa hiyo mimea, maziwa, bahari, watu, yani kila kitu kimo katikati ya jiografia. Akaniambia kwamba shetani aliweza kufinyanga dunia katikati ya hili somo la jiografia. Kwa hiyo mwanadamu anaposoma hili somo anakuwa anaijua dunia kwa undani zaidi. Akasema kwamba huwezi ukamwelezea mwanadamu mambo mengine ya kidunia akakuelewa tofauti na haya ambayo amekalilishwa kupitia shetani. Akasema kwamba ni shetani mzima mzima aliyekaa katika hili somo, na lenyewe limeweza kuwakamata wanadamu wengi duniani kupitia hili somo. Inatakiwa tuvunje maagano yote na tuteketeze kabisa hiyo nguvu ya shetani ambayo ni elimu ya shetani ambayo imewekwa katikati ya hili somo, ambayo inaendelea kuwakamata wanadamu na kuwafunga kabisa fahamu zao ili wasiweze kuniamini mimi Mungu. Mfalme Zumaridi akaendelea kuniambia kwamba yani kupitia haya masomo, jinsi elimu ambayo watu walikuwa wameweza kufundishwa, yani usingeweza kuwabadilisha bila mimi Mungu kuvunja haya maagano. Nilikuwa na kusudi kubwa sana kusema kwamba tuvunje maagano katika elimu. Mimi nilijua kwamba kupitia elimu watu wamemezeshwa mambo mengi sana ambayo sio rahisi kumgeuza tu mwanadamu hivi hivi akakuelewa. Na kupitia hayo masomo mpaka kuendelea kiasi hicho, kuna kafara ambazo zimeweza kutolewa katikati ya haya masomo. Akaanza kuniambia kwamba wewe unajua ni kwa nini mwanafunzi mwingine kizazi hadi kizazi, yani mwanafunzi mwingine anapoanza shule anakuambia mimi napenda somo la sayansi, mwingine anakuambia mimi napenda lugha, mwingine anakuambia kwamba mimi napenda na hisabati, mwingine anakuambia mimi napenda historia, yani historia ndio ninayopenda, mwingine anakuambia mimi jiografia ndio Akasema kwamba yani kupitia wale watu wanakuwa wanabebana kizazi hadi kizazi hadi kizazi, na zile zinakuwa ni sadaka za shetani, zinakuwa ni kafara kuendelea kumkamata mwanadamu, wanadamu wengi, wanadamu wengi nafsi zao na kuzishusha kuzimu kupitia hayo maagano, kupitia mtu kupenda lile somo. Hizo ndio zinazokuwa ni sadaka na zinakuwa ni kafara na kuendelea kuwakamata watu wengine kizazi na kizazi. Basi baada ya Mfalme Zumaridi kuniambia, akaniambia kwamba na ndio maana mimi Mungu ninapokuwa natoa elimu yoyote ile, akasema kwamba kupitia hata hili somo la jiografia, tazama katika jiografia watu wameshakalilishwa kwamba kuna sayari 9, lakini hakuna sayari 9, sayari ni nyingi sana. Mimi ambazo nimeziumba mimi Mungu ni nyingi sana. Lakini ndio maana mimi ninapokuwa, akasema kwamba hata siku ya kwanza kabisa watu kuambia katika ile nani kipindi kile mitume walipokuwa wanasafiri, mtu akisema kwamba nilifika katika sayari ya 10 na ngapi, nikafika sayari ya 100 na yani ndani ya kanisa mle mle, akasema kwamba yani kuna watu kabisa mpaka leo hawaamini kabisa, kutokana sasa na ile elimu tayari ambayo waliweza kutanguliziwa na shetani. Mfalme Zumaridi akasema kwamba shetani ni mjanja sana, aliwahi kuwakamata wanadamu kupitia elimu kizazi hadi kizazi. Kwa hiyo akaniambia kwamba inatakiwa tuvunje kabisa, tuteketeze haya maagano katika hizi nani, katika haya masomo kupitia elimu, kwani ameweza kuwafunga wanadamu. Basi baada ya Mfalme Zumaridi kuniambia hivyo tena vita sasa ndipo ilipoanza kwa habari ya kukomboa sasa nafsi za watu na kuteketeza elimu zote ambazo ziweza kufungwa juu ya wanadamu kupitia somo la jiografia, kuteketeza kabisa na kuangamiza. Lakini cha ajabu ambacho nimeweza kuja kushangaa, baada ya muda Mfalme Zumaridi aliniambia tuelekee huku, tuelekee huku, moja kwa moja tulifika mpaka kwenye sayari. Lakini tulipofika kwenye sayari, kitu ambacho kimeweza kunishangaza, yani jinsi tunavyokuwa tunavunja, yani namshangaa Mfalme Zumaridi vitu ambavyo ananionyesha, yani jinsi tunavyokuwa tunavunja huku maagano yanateketea, watumishi wa Mungu. Yani tulipofika kwenye zile sayari zile 9 zile ambazo ziweza kufungiwa maagano, yani tulikuta zile sayari zimevimba, yani zimevimba kiasi kwamba ukimwambia mtu kwamba sayari imevimba mtu anakushangaa. Yani zile sayari zimevimba. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba huyu ni shetani, hizi sayari unazoziona ni shetani. Kupitia kule tumeisha piga yale maagano tayari yamevimba, anataka kupasuka. Kwa hiyo na kupitia kupasuka ndio uhuru wa watu. Sasa watu ndio wanatoka mle katika zile sayari. Akasema kwamba fahamu za watu wote ambao wamebobea katika hili somo zimo huko katika hili sayari, kuanzia sayari ya kwanza mpaka sayari ya 9. Basi sasa baada ya kufika tu kule, Mfalme Zumaridi alifika tu katika zile sayari zile sayari zilipokuwa zimevimba zikawa zimepasuka. Sasa zilipoanza kupasuka, kitu cha ajabu ambacho niliweza kukiona, niliweza kuona mambo ya wanasayansi yamo mle, niweza kuona yani masomo yote, hesabu nini, vifaa vyote, yani vyote haya masomo yote ambayo kuanzia hisabati, kuanzia sayansi, lugha, nani, historia, jiografia, yote ambayo tumeweza kuyavuta, maarifa, nani, siasa, yote yakawa yamo mle kwenye zile sayari zilikuwa zimejificha kuanzia ile sayari ya kwanza mpaka ya 9, zile ambazo watu tumezisoma katika elimu ya kidunia. Kumbe shetani kupitia kuzisoma sasa akaenda tena kufungia mle maagano, sasa kuweza kuficha mle. Yaani tumefika tu pale Mfalme Zumaridi alipofika tu hivi zilipasuka. Sasa nikaanza kuona mavitu yanatoka hayo ya nani ya kielimu hayo ya masomo yanatoka, nafsi za watu waliokuwa wanapenda somo la hesabu mle, somo la nani la sayansi mle, somo la lugha mle, jiografia, historia, maarifa zote zikaanza sasa kutoka mle. Mfalme Zumaridi akasema sasa hii ndio elimu ambayo inatoka ndani ya fahamu ya wanadamu wote ambao walikuwa wamemezwa na elimu ya kidunia ambayo ni ya kishetani. Nikashangaa. Sasa baada ya hapo sasa ndio vita ikaanza. Sasa Mfalme Zumaridi akaanza kuvuruga zile sayari, akaanza kuziteketeza, akaanza kuzibinua, kuteketeza kupitia lile mtambo ambao ndio Mfalme Zumaridi mwenyewe. Huku Mfalme Zumaridi naye akiwa katika umbo la ajabu la kutisha ambao huwezi kulistahimili kuliona kibinadamu hivi. Basi Mfalme Zumaridi akaanza kuteketeza, kuangamiza maagano. Baada ya hapo sasa Mfalme Zumaridi akasema kwamba tumeshamaliza, akawa amekomboa zile nafsi, akageuka nazo, tukawa tumerudi tena mpaka katikati ya madhabahu. Baada ya tulipofika katikati ya madhabahu, Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba inatakiwa tena tuvunje neno mitaala. Kwani neno mitaala ni miongozo ambayo inaongoza walimu kufundisha huko, na wako wanabadilisha badilisha sana juu ya elimu. Imefikia mpaka sasa hivi hatua elimu ya sekondari haieleweki, hata elimu ya shule ya msingi. Mara kuna kipindi masomo yalikuwa yanafanywa mtihani masomo matatu, masomo matano, mara baadaye akabadilisha akawa matatu. Akasema elimu ya sekondari kwa kuna division ambazo zilikuwa zinaisha division kadhaa, lakini sasa hivi zimekuja zimebadilika. Akasema kwamba haya ni maagano ya kishetani ambayo shetani aliweza kuyafunga kupitia neno mitaala. Kwa hiyo inatakiwa tuvunje kabisa na tuteketeze nguvu yote ambayo imekaa katikati ya hili neno mitaala. Basi baada ya kuniambia hivyo sasa tena ndipo vita ilipoanza tena kuanza kuteketeza maagano yote ya mitaala, kuvunja kabisa na kuangamiza. Yaani tuhakikishe kabisa tumeteketeza maagano yote ambayo yalikuwa yanafungwa na viongozi awamu na awamu. Basi baada ya kuwa tumemaliza kuteketeza, Mfalme Zumaridi akasema kwamba inatakiwa tena uteketeze neno ajira, na lenyewe limeweza kuwakamata wanadamu. Baada ya Mfalme Zumaridi kuniambia hivyo moja kwa moja, niambie moja kwa moja takiwa tushuke mpaka kuzimu. Moja kwa moja tulichomoka, ni kama vile unaserereka kwenye mteremko moja kwa moja au mpaka tukazama mpaka kuzimu. Lakini tulipofika kuzimu tulikutana na jengo kubwa sana. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba neno ajira kama ajira, hili neno maana yake limebeba makafara ya watu ambao wanakuwa wanatafuta ajira huko duniani. Kwa hiyo tulikuwa tumekutana na jengo kubwa sana, lakini jengo lilikuwa ni jeusi. Lile jengo limeandikwa ajira, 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 ajira. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba yani kupitia mtu anapokuwa anatoa kafara ya kitu fulani, labda mtu anaenda kwa mganga, anaambiwa kwamba unatakiwa utoe sadaka fulani. Kupitia ile sadaka unayotoa moja kwa moja inaenda katika lile jengo. Hiyo ndio ajira sasa. Mfalme Zumaridi akaniambia, na ndio maana huku duniani ajira zote ambazo zinakuwa zinatoka sio za Mungu, ni za shetani, ni kupitia yale makafara ambayo yanakuwa yanatolewa. Akaniambia kwamba watu wengi ambao wako kwenye ajira, wengi wao wametoa sadaka sana. Akasema kwamba hakuna mtu ambaye yuko kwenye ajira ambaye hajatoa sadaka, labda ambao wako kwenye mkono wangu, ambao wanapita kwenye mkono wangu mimi Mungu, ndio hawajatoa sadaka. Lakini hata na wenyewe kabla hawajafika kwenye mkono wangu mimi walishatoa sadaka nyingi sana. Sasa hilo jengo lilikuwa ni ghorofa, lilikuwa lina sadaka nyingi sana, wengine sadaka za wanadamu, sadaka za wanyama, hizi pesa, kila aina ya sadaka ambayo unaiona inakuwa inatolewa makafara huku duniani ndio imejaa katika lile jengo. Sasa baada ya kuwa Mfalme Zumaridi ameangalia lile jengo, baada ya muda sasa aliamrisha hayakuwa majeshi, ni lile mtambo ndio ilikuwa inafanya kazi. Lile mtambo lilinyanyua ule upango, ulinyanyuka, ulikuwa mkubwa, ulikata lile jengo sha. Lile jengo huku juu likawa limefumuka. Baada ya kuwa limefumuka sasa nikaanza kuona sasa yale masadaka ni nafsi za watu zinachomoka kupitia zile sadaka, nafsi za watu zinachomoka. Baada ya hapo Mfalme Zumaridi kile kijiko lile la mtambo akachimbua moja kwa moja lile jengo, lile jengo likatupa kule. Mfalme Zumaridi akaanza kumimina moto kupitia lile mtambo. Mfalme Zumaridi akaanza kumimina moto, akamimina moto, akamimina moto. Baada ya hapo akakomboa zile nafsi akaziweka kwenye lile mtambo kwa mbele huyo. Baadaye tena tukawa tumefanyia, tukawa tumeondoka. Baada ya hapo Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba inatakiwa tena tuvunje maagano katika hatua za elimu. Akaniambia kwamba katika hatua za elimu kuna maagano makubwa sana ambayo yamefungwa katika hizo hatua za elimu. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba mtu anapokuwa anaanza elimu ya awali kuna hatua pale ambayo inatakiwa afanye mtihani, au kama sio mtihani havuke tena aende darasa la kwanza. Akaniambia kwamba kutoka darasa la kwanza mpaka kufika darasa la nne tena pale kuna hatua tena unayotakiwa utoke. Ukitoka tena pale ukifika darasa la saba tena kuna hatua nyingine ya form 2. Ukitoka form 2 pale tena kuna hatua nyingine ya form 4. Form 4 tena kuna hatua nyingine mpaka form 6. Form 6 mpaka vyuo mpaka. Akaniambia kwamba hayo ni maagano makubwa sana, sio hali ya kawaida. Hayo ni maagano makubwa sana yaliyofungwa kupitia elimu pasipo watu kujua, na kuna sadaka nyingi ambazo hata zinatolewa kupitia elimu humo humo kuendeleza hizo hatua. Basi baada ya hapo sasa tukaanza kuvunja tena katika hizo hatua. Tumeanza kupita hatua moja baada ya nyingine, tumeteketeza kwa muda mrefu, tumeharibu, tumeangamiza, tumeharibu, tumeteketeza na kubinua maagano yote na kuvunja. Baada ya hapo sasa tukaendelea na maombi tena. Tulipoendelea na maombi, Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba akawa ameniambia kwamba inatakiwa tuendelee kutakasa dunia, kwani kuna pazia kubwa sana ambalo limewafunga wanadamu wasiweze kunikaribia mimi Mungu. Basi baada ya hapo nilikuwa nimeona kuna lipazia likubwa sana limetanda hivi duniani jeusi. Baada ya hapo nikamwona Mfalme Zumaridi akawa amelifungua lile pazia pa, akaniambia kwamba kupitia maombi ambayo tunayafanya kutakasa dunia, sasa naenda kutoa hili pazia ambalo lilikuwa limewakinga wanadamu wote wasiweze kunikaribia mimi Mungu. Lile pazia lilipotoka sasa nikaanza kuona watu duniani huko kote wanaanza kumsogelea Mfalme Zumaridi, wanaanza kumkaribia waliokuwa wanamtukana hawamtukani tena, waliokuwa wanamdhihaki hawamdhihaki tena. Yaani nikaona sasa watu wanakuja kwa Mfalme Zumaridi, wanakuwa wanahitaji huduma kwa Mfalme Zumaridi. Basi baada ya hapo tulikuwa tumeendelea kuomba, lakini tulipoendelea kuomba, kitu kingine ambacho nimeweza kukiona, tunaendelea kuona, nikaona sehemu ilikuwa inameremeta sana. Nikasema Mungu wangu, huku tunavunja maagano, hii sehemu ambayo inameremeta ni ya nini? Mfalme Zumaridi akasema endelea kuomba. Nikaendelea kuvunja, lakini ile sehemu Mfalme Zumaridi akaniambia unaiona ile sehemu ambayo inameremeta pale? Nikasema naiona. Akaniambia hiyo sehemu ambayo inayomeremeta hapo ndio dunia hiyo ambayo kupitia sasa tunapotakasa ndio dunia yangu mimi Mungu nataka iwe hivi. Akaniambia kwamba hiyo dunia inayomeremeta ndipo kuna hizi tabiri hizi ambazo Mfalme Zumaridi ametutabiria, hizi zote ziko katika ile dunia ambayo inameremeta. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba humo sasa kwenye hizo tabiri ndipo kuna elimu yangu mimi Mungu imo humo, kwani humo katika hizo tabiri kuna wafanyakazi.
Kuna wafanyabiashara, kuna watumishi ambao ndio unaona huku duniani wanamtumikia shetani. Sasa ndio mimi wataenda kunitumikia mimi Mungu, ndio maana niliwatabiria watumishi. Akasema kwamba huku duniani unapoona wafanyakazi wanafanya kazi, nimewatabiria wafanyakazi wamo humo, kwani wafanyabiashara ambao wanafanya biashara katika hii dunia ambayo tunaitakasa wamo humo katika hiyo dunia ambayo unaiona inameremeta. Yaani ilikuwa inameremeta, ilikuwa ni nzuri sana. Mfalme Zumaridi akaniambia hiyo sasa ndio dunia ambayo tunaielekea, na tabiri zenu zote ziko hapo. Katika ulimwengu wa mwili unaziona ziko kule, lakini katika ulimwengu wa roho ziko pale katika ile dunia. Ile dunia ilikuwa ni nzuri, ilikuwa inameremeta, ilikuwa inameremeta. Basi baada ya Mfalme Zumaridi kuniambia hivyo tena nikaendelea na maombi. Basi tulikuwa tumeendelea kuomba, lakini tulipoendelea kuomba tena, kitu kingine ambacho nimeweza kukiona, niliweza kumuona simba alikuwa yuko juu sana, afu alikuwa mkubwa mno, huku macho ni mekundu, lakini alivyokuwa alikuwa anazunguka yani pande kuu zote za dunia, akisimama hivi kama ni mashariki anaunguruma kwa kasi ya ajabu, akija magharibi hivi akiangalia anaunguruma kwa kasi ya ajabu, akija huko kaskazini kote alikuwa anaunguruma. Afu baadaye akasimama katikati ya dunia akaanza kuambia, akaanza kusema, wanadamu, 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 uhuru wenu umewaijilia. Siku ambayo mlikuwa mnaitegemea na ambayo mlikuwa mnaisubiria kwa muda mrefu sana, muda wake umefika, na nyakati na majira, muda wenu wanadamu umefika wa ukombozi. Baada ya kuwa amesema hivyo tena ikawa imefutika mbele yangu. Baada ya hapo sasa nikawa nimemuona Mfalme Zumaridi, nikawa nimevutiwa picha jinsi Mfalme Zumaridi anapokuwa anaomba mahali hapa. Nikaona sasa Mfalme Zumaridi anapokuwa anaomba mahali hapa, nikawa nimemuona Mungu Baba anakuwa amekaa pembeni. Mfalme Zumaridi anapokuwa anaomba anaiombea dunia yote. Nikawa naiona dunia iko mbele ya Mfalme Zumaridi imeinama hivi. Kila kitengo Mfalme Zumaridi anachokuwa anakitamka, nikawa sasa namuona Mungu Baba kwa umbo la simba pale anakuwa anapanga sasa, yani anakuwa anapanga mikakati yake kwa habari ya dunia sasa. Anakuwa yani kama vile unavyoona vitu vinakuwa viko ovyo, sasa yeye akawa anavipanga kwa mstari, kinachoanza, kinachofuata, yani yuko busy anaandika, anaandika. Nikasikia sauti inaniambia sasa muda na nyakati umefika. Kama unaona nimeshaanza kufanya hii kazi ya kuipangilia dunia katika mpangilio wake, muda sana majira umeshafika, uhuru wa wanadamu umeshawaijilia, uhuru wa wanadamu umeshawaijilia. Baada ya hapo tena ikawa imefutika hiyo picha. Tumeendelea tena kuomba, Mfalme Zumaridi akaja akawa amenipuliza. Alipokuwa amenipuliza moja kwa moja tena nikawa nimechomoka katika ulimwengu wa roho, nikawa nimeelekea mpaka kwenye sayari. Nilipofika kule kwenye sayari tukawa tumefika tuko na Mfalme Zumaridi. Nikaanza kumuona tena Mfalme Zumaridi sasa akaanza kuzipanga zile sayari kuanzia moja mpaka ya mwisho, zilikuwa ni nyingi sana, akaanza kuzipanga kwa upya. Yaani mpaka ile mwisho tunaendelea kuomba tena, nikawa nimejikuta nimeelekea kwenye mapango. Ile tunaweka fire, mimi nilijikuta nilikuwa kwenye mapango, kwenye yale maandishi ambayo yaliandikwa na watu wa zamani kwa habari ya Yesu yuko kule. Sasa nikawa naendelea kufuta mpaka ile tunaweka fire, mimi sasa ndio nikajikuta natoka kwenye yale mapango, nikawa nimerudi mahali hapa. Basi nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa aliweza kunionyesha siku ya leo. Sifa na utukufu ni kwake Mfalme Zumaridi.
Unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.